Leo tarehe 3 tuko katika uwanja huu kuadhimisha kilele cha siku hii ya tamasha la Kizimkazi. Ndugu zangu wale ambao tulikuwa mwanzo mpaka leo, kama alivyosema Mheshimiwa Tarimba hapa wa SportPesa kwamba kila mwaka tamasha hili limekuwa linakuwa hatua baada ya hatua. Faraja yangu leo ni kuona kwamba tamasha hili sasa limeanza kuchukua sura ya kiwilaya na pengine kimkoa. Tamasha hili sasa hatusemi tu jina linabaki kuwa tamasha la Kizimkazi, lakini kwa kweli ni tamasha la wilaya au mkoa mzima wa Kusini. Kwa hiyo nawashukuru wote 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 walioshiriki kulifanya tamasha hili lichukue sura hii. Zaidi sana nawashukuru ndugu zangu kutoka mikoa ya Tanzania bara, Mbeya na Njombe. Safari ilikuwa ndefu, wamesafiri mpaka wamefika hapa. Kubwa zaidi, wamekuja kutuonesha utamaduni kutoka maeneo hayo, na wao wameona utamaduni wa kwetu. Shukurani maalum ni kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye naye ameacha yote alokuwa ayafanye leo Jumamosi, lakini amekuja kuungana nasi hapa, na kwa bahati nzuri tukanyunyiza naye pamoja hapa, pamoja na Dulla Makabila. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Hii ndio Kizimkazi na huku ndio kumetoa mimi. Lakini katika vijana walioshiriki nimeona vijana kutoka mikoa mbalimbali, Kaskazini Unguja, Mjini Magharibi na wengine wote, nawashukuru sana.